بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya jana tulikuwa tumeanza kutaja baadhi ya adabu ambazo zampasa kila Muislamu ajipambe nazo adabu kama hizo, na talib ilm khasa atakikana adabu kama hizo ajipambe nazo zaidi, kwa sababu ya ilmu Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa, ambao ni wajibu wake kuitendea kazi. Na katika kuitendea kazi ilmu ni kujipamba na adabu na akhlaq alizotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama nilivyoahidi biidhnillah ta'ala kuwa leo tutaendelea kutaja tena baadhi ya zile adabu ambazo mwanafunzi atakikana ajipambe nazo, ikiwa ni ya tatu, tafrighu alqalbi lililmi, tafrighu alqalbi lililmi, fa inna alilma sina'a wa sina'atu alqalb wa shughlu, فما لم يتفرغ لصناعته وشغله لم ينلها. علم ni sinaa ya moyo na ndiyo shughuli ya moyo, na wakati wowote ambao mtu hatojiweka fadhi akatafaragh akawa amewacha shughuli zote kwa ajili ya ilmu, basi hawezi kuipata. فينبغي لطالب العلم قطع العلائق الشاغلة، فإن الفكرة متى توزعت قصرت عن إدراك الحقائق. Fikra ya mtu ikiwa imegawanyika, utamkuta katika kupata mambo pia kuna mtihani wake, na kudiriki mambo kuna mtihani wake. وقد كان السلف يؤثرون العلم على كل شيء. سلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم walikuwa wakiitanguliza na kuipendelea ilmu juu ya kila kitu. Faruya عن الإمام أحمد رحمة الله عليه أنه لم يتزوج إلا بعد الأربعين. Imam Ahmad hakuoa mpaka alipofikisha miaka 40 kwa sababu ya kujishughulisha na ilmu. Na hii haituhimizi sisi tuchelewe kuoa, la. Yani haulai rijal sahih walikuwa wakijishughulisha na talab alilm kisawasawa. Ama leo mtu akichelewa zaidi na fitan ziko nyingi katika mujtama, falhukmu yataghayyar. قال الشافعي رحمه الله: لا يطلب أحد هذا العلم بالملك وعز النفس فيفلح. Hataitafuta mtu yoyote hii ilmu kwa ajili ya uongozi alionao na izz nafs, akawa hakubali kudhalilika katika kuitafuta ilmu. Hatafanya hivyo mtu yoyote kisha akafaulu. Walakin man talabahu bidhulli nafsi wa dhiqi al-aishi wa khidmati al-ulamai aflaha, lakini mwenye kuitafuta hii ilmu kwa kuidhalilisha nafsi yake na dhiki ya maisha na kuwatumikia wanawavyuoni, Huyu atafaulu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كنت ألزم النبي صلى الله عليه وسلم لشبع بطني حين لا آكل الخمير ولا ألبس الحبير. أبي هريرة رضي الله عنه na hali yake duni ya maisha aliyokuwa nayo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya tumbo lake apate kushiba kula, kwa sababu ametenga wakati wake wote kwa ajili ya nini? Ya ilmu. Qala wala yakhdumuni fulanun wala fulana, hakuna aliyekuwa akinitumikia mimi, la fulan wala fulana, yani ma kan mutazawij radiyallahu anhu wardah. Qala wa ulsiqu batni bilhasba واستقرئ الرجل الآية وهي معي كي ينقلب بي فيطعمني رضي الله عنه وارضاه. Akienda amwambia mtu amfundishe aya, asema na mimi naijua, sikuwa ati sijui, lakini ninaandaa, nataka akimaliza kunifundisha nishike mkono nipeleke kwake tukale. Hali ilikuwa duni, lakini hili halikumregesha yeye nyuma kutafuta nini? Ilmu. Ahfadhu as-sahaba biittifaqi ulama al-hadith. Abi Hurairah radhiyallahu anhu warda, ahfadhu as-sahaba. Hii ndio ilikuwa hali yake, hakadha kana yaish. واليوم لا نجلس مجلسا إلا ونحن نذكره رضي الله عنه وأرضاه. Hatuwezi kukaa kikao chochote isipokuwa tutamtaja ndani Abu Hurairah radhiyallahu anhu warda, radhiyallahu anhu. Lakini alipata ilmu hivi hivi? La wallah, la yunalu alilm birahati albadan, ilmu haipatikani kwa raha ya mwili. Kwa hivyo alijitolea wakati wake na kila kitu akatafaragh kwa ajili ya nini? Ya ilmu. وبوب البخاري رحمه الله تعالى في كتاب العلم من صحيحه بابا سماه باب حفظ العلم. الإمام البخاري katika sahihi yake ameweka mlango bab hifdh al-ilm. وأخرج فيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قوله، kisha akataja kauli Abi Huraira, asema Abu Huraira, inna an-nasa yaquluna akthara Abu Huraira, watu wasema Abu Huraira amezidi hadithi nyingi sana atutajia. Qal walaula ayatani min kitabillahi ma haddathtu hadithan, lau kama si aya mbili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi nisingezungumza hata hadithi moja. Thumma yatlu, kisha alikuwa akisoma innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Kwa hivyo ukificha ilmu waingia kwenye nini? Laana, laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, na laana ya wenye kuwa laani ya wajuu yako. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Idhan la budda an yubayyinu, la budda li ahli al-ilmi an yubayyinu lin-nasi al-haqa'iq, ni wajib abainishe. Kwa hivyo kwa ajili ya hizi aya mbili akawa hawezi kuzuia hadithi alizozisikia na kuzihifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala inna ikhwanana min almuhajirin kana yashghaluhum as-safqu bil aswaqi, ndugu zetu muhajirin walikuwa wakishughulishwa na biashara masokoni. Bimaana shughuli pia humsababishia mtu katika ilmu achukue chache kuliko yule ambaye amewacha shughuli zake kwa ajili ya ilmu.
Wa inna ikhwanana min al-ansar kana yashghaluhum au kana naam kana yashghaluhum al-amalu fi amwalihim, na ndugu zetu maansar walikuwa na shughuli ya kushughulikia mali zao, walikuwa na mitende na mashamba wakilima. Kisha akasema wa inna Aba Hurairata kana yalzamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bishab'i batnihi wa yahdhuru ma la yahdhurun. Ama Abu Hurairah radhiyallahu anhu alikuwa akimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kila endako kwa ajili ya tumbo lake, anandaa atakashibe. Wayahdhuru ma la yahdhurun, na alikuwa akihudhuria vikao ambavyo wenzake walikuwa hawahudhurii. Wayahfadhu ma la yahfadhun, na alikuwa akihifadhi vile ambavyo wenzake hawavihifadhi. Ilmu salafu salih ilikuwa ni kwa hifdhi, lakini اليوم انقلبت الموازين. Leo utasikia baadhi ya talabat ilm, na sijui hii fikra imetoka wapi, kuwa muhimu ni kufahamu bila kuhifadhi. La, muhimu ni kuhifadhi mwanzo kisha kufahamu. Hifadhi, kufahamu, changanya zote mbili. Ama ilmu ya kufahamu peke yake bila ya kuhifadhi, hiyo si ilmu, bado haijakuwa ilmu ya kisawasawa. Al-Hafidh rahimahullah ta'ala fi al-Fath yaqul: قول البخاري باب حفظ العلم لم يذكر في الباب شيئا عن غير أبي هريرة. Hakutaja chochote katika mlango huu isipokuwa hii athari ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wadhālika li'annahu kana ahfadh as-sahabati lilhadith, nao ni kwa sababu Abu Huraira alikuwa akihifadhi zaidi katika masahaba wote hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ash-Shafi'i, al-Imam ash-Shafi'i yaqul: Abu Hurairah ahfadhu man rawa al-hadith fi asrihi. Abu Huraira hifdhi yake ilikuwa zaidi katika wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye asri ile walioishi. وقد كان ابن عمر يترحم عليه في جنازته ويقول: كان يحفظ على المسلمين حديث النبي صلى الله عليه وسلم. Alipofariki Abu Huraira radhiyallahu anhu, Ibn Umar alikuwa akimwambia rahma, rahima Allahu Aba Huraira كان يحفظ على المسلمين حديث النبي صلى الله عليه وسلم. وقوله أكثر أبو هريرة أي من الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسمى حديث nyingi mno Abu Huraira, lakini Abu Huraira radhiyallahu anhu أحفظ أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم للحديث, amehifadhi zaidi katika masahaba Mtume sallam hadithi. مع كونه قصير مدة صحبة له, pamoja na kuwa alisuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mfupi. فالمشهور أنه أسلم سنة 7 من الهجرة بين الحديبية وخيبر. مشهور kwa Abu Huraira alisilimu mwaka wa 7 baada alhijra baina ya Hudaybiyah na Khaybar. وكان عمره حينئذ نحو من 30 سنة, na wakati akisilimu alikuwa takriban na miaka 30. ولازم رسول الله صلى الله عليه وسلم ملازمة تامة حتى توفي صلى الله عليه وسلم, akalazimiana kikamilifu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatafaragh kwa ajili ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. ومع قصر مدة الصحبة هذه فهو رضي الله عنه أفضل الأصحاب للحديث أو أحفظ الأصحاب للحديث وأكثرهم رواية له. Pamoja na muda mchache aliyokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa ni ahfadhul ashab lilhadith, Amehifadhi zaidi katika masahaba wote wa Mtume sallam hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye aliyepokea riwaya nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika liikhlasihi lililmi wa hadhfi alaiqi ad-dunya, alikuwa na ikhlas na akawacha shughuli za kidunia. Wa tafrighi alqalbi min ash-shawaghili wal-matami'i wal-humum, na moyo wake ulikuwa msafi, hauna shughuli wala hauna tamaa wala hauna humum za dunia. Leo amkuta mtu yuko kwenye darsa amekaa, akili yake haipo, haipo. Kesho itakuwaje? Nitakula nini? Alafu nitafanya nini? Sasa ikiwa wewe talib ilm huwezi kutafarra kwa ajili ya ilmu, man tatawaqa an yatafaragha lihadha alilm, tarajia nani atakaa aanze kuitafuta hii ilmu? Na lau kama wallahi mujtamaa ungelikuwa wajua umuhimu wa talabat ilm, ungewaheshimu sana. Haulai hafadhatu sharia, hawa ndio wanaohifadhi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaifikisha kwao. Na lau kama hawataihifadhi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha wao kuihifadhi, basi hii sheria ingefanya nini? Ingelikuwa haiwafikii wao. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa ni sababu ya kuhifadhiwa hii sheria. Qala Ibn Jumaa rahimahullah, ala talib alilmi an yubadira shababahu wa awqat umrihi ila at-tahsil. Ala talib alilm, ni juu ya mwanafunzi an yubadira shababahu wa awqat umrihi ila at-tahsil, awe atapatiliza ujana wake na nyakati za umri wake katika kukusanya ilmu. Wala yaghtarra bi khad'i at-taswif wat-ta'mil, wala sidanganyike na hadaa za taswif, saufa, nitafanya, nitafanya, nitaanza. Ni wangapi katika vijana ambao twawajua walisema maadamu sasa nina wakati nitaanza kusoma ilmu, lakini ngoja nketi mwezi mmoja, hasa wale wanaomaliza form 4 wale. Mtu amaliza form 4 asema mwezi huu mmoja nitaka kupumzika. Mashaallah, utafikiri alikwenda kuhifadhi Bukhari na Muslim baada ya Qur'ani ndio apumzike. Ankwenda kusoma vitu vya Aristotle na Newtons na sijui nani, upuzi, uchafu kichwani. Asosema wacha sasa nini nikatafute ilmu nisafishe kichwa changu na moyo wangu, nikasome Qur'an nijisafishe moyo wangu. La, ngoja mpumzike mwezi, pumzike mwezi, aende baharini akaone maasi, akafanye hivi akafanye vile, eti baadaye atakuja kusoma Qur'an aihifadhi. Waswahili wasema nyoo huipati, huipati. Wewe wafanya machezo ilmu, ati waiambia ngoja nita baada ya muda, huipati shekh kabisa. Na wako wapi hao ambao mimi nawajua washaniambia maneno kama hayo? Wako wapi? Siwaoni. Mwezi ukawa miezi miwili mitatu, mwaka kwisha, ashapata shughuli za kidunia ambazo ni muhimu kwake yeye, khalas, maa salam. Kwa hivyo atumie wakati wake. Fa inna kulla sa'atin tamdhi min umrihi la badala laha, jua hivyo, kila muda unaopita katika umri wako hauna badala yake. Wala iwadha minha, hutapata badala ya wakati. Wakati ni ghali, na wengi katika watu waupoteza katika upuzi, katika mambo ambayo hawarejelei wao kwa faida, la fi dunya wala fi al-akhirah. Qala ويقطع ما يقدر عليه من العلائق الشاغلة, na apunguze kwa kadri ya vile anavyoweza kila ambacho ni sababu ya kumshughulisha.
Wal awaiq almani'a an tamam at-talabi, na ajaribu kukata vizuizi vinavyomzuilia yeye kupata ilmu kikamilifu. Wa badhli al-ijtihad, na kujitahidi sana. Wa quwwati al-jidd fi at-tahsil, afanye bidii sana katika kuitafuta ilmu. Fa innaha kaqawati'i at-tariq, hivi vitu vya katikati katikati ni kama waizi wa mabavu wakata njia ambao huzuia watu kupita. Walidhalika istahabba as-salafu at-tagharruba 'anil ahli wal-bu'da 'anil watani. Kwa sababu hiyo asema Ibn Jumaa, salaf wamependelea mtu kwenda ugenini akawa yuko mbali na watu wake, yuko mbali na nchi yake, aende akatafute nini? Ilmu. Kwa nini? Kwa sababu akiwa sehemu kama ile itakuwa shughuli yake iliyompeleka pale ni kutafuta ilmu. Lianna alfikrata idha tawazza'at qasarat an daraki alhaqaiqi wa ghumud ad-daqaiqi wama ja'ala Allahu lirajulin min qalbayn fi jawfihi. Moyo ukiwa umesambaratika, wafikiria mambo 10 kwa wakati mmoja, hapa kutakuwa kuna tabu, kwa sababu Allah hakujalia nyoyo mbili katika kifua cha mtu mmoja, ni lazima aelekee mwelekeo mmoja. ونقل الخطيب في الجامع عن بعضهم قال: لا ينال هذا العلم أو لا ينال هذا العلم إلا من عطل دكانه. Haipati hii ilmu isipokuwa yule ambaye alifunga duka lake akaliwacha. Wa kharraba bustanahu, na kama alikuwa na bustani likaharibika, ana wakati. Wahajara ikhwanahu, akawagura na wenzake na ndugu zake kwa sababu hana wakati na wao. Wamata aqrabu ahlihi falam yashhad janazatahu, na akafa mtu wa karibu sana na yeye hakuweza hata kushuhudia nini jeneza lake. Wa hadha kulluhu wa in kana fihi mubalagha, haya yote tuliyotaja ingawa baadhi yake kuna mubalagha, kuna kupita mipaka. Falmaqsudu bihi annahu la budda min jam'i alqalbi wa ijtima'i alfikri, malengo ni kuwa lazima moyo wako uwe utauelekeza katika jambo moja. Kama ni mwanafunzi ni utafute ilmu, si fulani mbona simuoni katika darsa na nimemzoea daima yuko kwenye darsa, yaktubu alfawaid wa yahdhur daiman, ambia kwenda kibaruani kidogo, si vibaya, lakini angalia kitu gani kilichomzuia yeye kuipata ile ilmu wakati watu wachukua ilmu ni shughuli katika shughuli za nini, za kidunia. Na wala sio makusudio hapa kuwa mtu ajishughulishe na ilmu, an yudayya almar'u man ya'ulu, kuwa awapoteze na asiwashughulikie wale anawasimamia, la. Au yakuffa an as-sa'i fi talab ar-rizqi yatakaffafu an-nas a'tawhu au mana'uhu, akakata shughuli zake za kutafuta riziki akawa yuwaomba watu wampe ama wamkataze. Si sawa, si sawa. Mpaka Imam Shafi'i rahmatullah alayhi asema la tushawir man laysa fi baytihi daqiqun fa innahu mulahu al-aqli, usimtake ushauri yule ambaye hana hata unga nyumbani, kwa sababu akili yake haiko pale, hatakupa ushauri wa makosa, hana kitu. Wa innama alqasdu an yaqta'a min al'alaiqi ash-shaghila ma huwa fi ghinan anhu, makusudio hapa ni kuwa vile vizuizi ambavyo wewe huna haja navyo basi wachana navyo. Ukamkuta mtu talib ilm eti baada al-asri ameweka muda aenda kucheza mpira, wahitaji wewe? Wahitaji kila siku baada al-asri kucheza mpira? Hauhitaji.
Huu talib ilm, vitu kama hivi vya upuzi upuzi ambavyo viko katikati, fanya nini? Uachane navyo. Ama kutafuta riziki, sheria haikukataza, bali yataka ufanye hivyo, lakini kila kitu kimefanya nini? Kimepangwa. Maa al-iqtisad fi as-sa'i, hata katika kutafuta riziki uwe na ukati na kati. Wa ma'a tafrighi alqalbi wa badhli aljuhdi fi talab alilm, kuweka faragha moyo wako, fanye bidii katika kutafuta nini? Ilmu. Ilmu ukiipa kila kitu chako itakupa sehemu, na ikiwa waongojea ilmu ikujilie, basi kuna ndoto zingine za otwa. Ilmu sio kinywaji mtu utapewa utakunywa utakuwa na ilmu, la, ni lazima watu kujitolea mhanga kwa wakati wao na mali yao na hali yao. Tizama, ukizungumzia vitabu peke yake ambavyo pengine talib ilmu yavihitaji, utakuta kuwa nyingi katika mali ya yule talib ilmu yaenda katika kutafuta nini? Vitabu ambavyo vitamsaidia katika ilmu yake, akiwa yuwasoma chini ya wanaovyuoni, mpaka kumsababishia wakati mwingine akawa maskini, hana kitu, na akipata akaona kitabu na viazi vya karai, ataviacha viazi vya karai ndio akanunua kitabu, kama yeye ni talib ilmu. Lakini kama ni viazi vya karai pia yeye atakwenda kutafuta nini? Viazi vya karai, yeye hafikirie. Kwa hivyo kukata shughuli ambazo hazina umuhimu, mtu akaelekea katika kutafuta ilmu. Adabu nyingine katika adab ambazo atakikana ajipambe nazo talib alilm, aklu alqadri alyasir min alhalal والأخذ بالورع وإدمان الذكر. أكل القدر اليسير من الحلال. قال ابن جماعة رحمه الله: من أعظم الأسباب المعينة على الاشتغال والفهم وعدم الملال، katika sababu kubwa zinazomsaidia mtu kujishughulisha na ilmu na kuifahamu ilmu na kutochoka kwa kuitafuta ilmu, aklu alqadri alyasiri min alhalal, kula kiasi kidogo katika halali. Qala Shafi'i rahimahullah, ma shabi'tu mundu 16 sana. Imam Shafi'i asema sijawahi kushiba miaka 16 sasa imefika, sijawahi kushiba katika miaka 16. Nani kati yetu sisi aweza kusema ma shabi'tu yawmaini? Tafadhali. Ama ma shabi'tu al-yawma, nani aweza kusema hivyo? Biri mmoja wetu hapa aseme kuwa alivyokula ghadaa leo akushiba, aseme sasa hivi nimpe zawadi. Kwa hivyo kila mmoja wetu akiondoka juu ya meza yake huwa mfano nini? Anshiba. Tena si mara moja, asubuhi haondoki paka awe, na kama hajashiba ataka aongezewe. Ghadaa hakuna mmoja wetu anayeondoka akiwa bado yatamani kile chakula, bali ataondoka akiwa ameshiba, ametosheka kisawasawa. Na bado asha yatungoja, ambapo pia tutakula mpaka tushibe. Taib, halal halal, alhamdulillah halal, inshallah ni halal, lakini kila kitu kina nini? Kipimo, kiwango. Wasababu dhalika anna kathrata al-akli jalibatun likathrati ash-shurbi, ukila sana na pia utahitaji kunywa sana. Wa kathratuhu jalibatun linnaumi, na ukila sana ukinywa sana ya kuvutia wewe kwenye nini? Usingizi. Walbalada, uta mtu ankuwa ni mzito wa kufahamu, balid.
Wa qusuri dhihni wa futuri alhawas wa kasali aljismi, una upungufu pia katika ufahamu wako, wachoka, mwili wa wanauvivu, pamoja na kuwa kisheria hili jambo sio zuri. Tizama, ushachunguza wakati umefunga na baada ya kufuturu, tofauti ya hali yako inavyokuwa. Utakuta wakati umefunga ulikuwa na uchangamfu, pengine kwa yule ambaye amekula daku ana uchangamfu katika hali yake hajali, lakini akishakula akishashiba fanya nini? Ahisi ule uvivu wamjilia katika mwili wake. Hili ni jambo lajulikana. ولم يرى أحد من الأولياء والأئمة الأعلام يصف أو يوصف بكثرة الأكل. Haijapokelewa kwa yoyote katika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, mawali ama katika aimma fil ilm, kuwa eti asifiwa alikuwa yuwala sana, wala humida bihi, wala mtu hajasifiwa na jambo kama hilo. Wa inma yuhmadu kathratu al-akli min ad-dawabi allati la ta'qil, wanaosifiwa kula sana ni wanyama ambao hawana akili. Kwa hivyo law lam yakun min afati kathrati at-ta'ami wash-sharab illa lihajatin au illa al-haja ila kathrati dukhuli al-khala lakana yanbaghi lil'aqil al-labib an yasuna nafsahu anhu. Lau kama ingelikuwa maafa ya kula sana si chochote isipokuwa ni wingi wa kuingia msalani kujisaidia, basi ingetosheleza kwa mwenye akili kupunguza kula ili apunguze kwenda sehemu kama ile. Fahamu eh? Ingelikuwa lile la kwenda kule msalani kila saa tu ni natija ya kula sana, la tosheleza lile kukufanya wewe mwenye akili upunguze kula ili upunguze kwenda sehemu kama ile. Allah yaizkum. ومن رام الفلاح في العلم وتحصيل البغية منه مع كثرة الأكل والشرب والنوم فقد رام مستحيلا في العادة. Na yule ambaye aitaka ilmu, ataka kufaulu katika ilmu na kupata kile anachokitaka pamoja na kula sana na kunywa sana na kulala sana, huyu ataka jambo ambalo ni mustahil, haliwezekani, haliwezekani. وقال ابن قدامة رحمه الله: شهوة البطن من أعظم المهلكات. Shahwa ya tumbo ni katika vile vinavyoangamiza sana watu. Wabiha ukhrija Adamu alayhi salam min aljanna, na kwa ajili ya shahwa ya tumbo ndiyo Adam alitolewa wapi? Peponi. Wa min shahwati albatni tahduthu shahwatu alfarji warraghbatu fil mal, na mtu anapolitimizia shahwa yake tumbo lake, basi pia na tupu yake itahitaji, na pia atahitaji mali na atakuwa na raghba ya mali. Wayutbi'u dhalika afatun kathiratun kulluha min batari ashibai, maafa mengi yafuata baada ya hapo, yote ni kwa athari ya nini? Ya shibe, penda kushiba. Qala Uqbatu ar-Rasibi: dakhaltu ala al-Hasan wa huwa yataghadda, niliingia kwa al-Hasan yani al-Basri, na yeye wala chakula chake cha mchana. Faqala halumma, yani akanikaribisha karibu. Faqultu akaltu hatta la astati'. Uqbatu ar-Rasibi akamwambia al-Hasan, wallahi natoka kula mpaka siwezi kula kitu, nimeshiba siwezi kula. Faqala subhanallah, Aw yaakulu almuslimu hatta la yastati'a an yakula? Subhanallah, muislamu yuwala mpaka hawezi tena kula. Muislamu yuwala mpaka hawezi tena kula. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن يأكل في معن واحد وإن الكافر يأكل في سبعة، نعم جمعة، يأكل في سبعة أمعاء. متفق عليه. Mu'mini wala katika tumbo moja, yani bimaana iwakinai na kichache. Ama kafiri ala katika matumbo saba, yani hakinai, ataka kula tu. Bali kafiri ala pengine zaidi ya nani? Ya wanyama. Wayakuluna kama taakulu al-an'am, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wan-naru mathwan lahum, wala kama wanyama tu. Usishangae. Wa 'anil Miqdam ibn Ma'di Karib radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul: ma mala'a adamiyyun wi'aan sharran min batnin, hajajaza mwanadamu chombo shari zaidi kama tumbo lake. Bihasabi ibni adama akalatin yuqimna sulbahu, yamtosheleza mwanadamu matonge yatakayomwenua mgongo awe yuwatembea sawa sawa. Fa in kana la mahalata, ikiwa hamna budi tu, panataka kufukia tu, fa thuluthun li ta'amihi, basi thuluthi iwe ni chakula, wa thuluthun li sharabihi, na thuluthi iwe ni ya kinywaji, wa thuluthun li nafasihi, na thuluthi iliyobakia angalau apate kuvuta pumzi. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Allamah al-Albani fi sahih Sunan at-Tirmidhi. Wa maqamu al-adli fi al-akli, ukati na kati katika kula, raf'u al-yadaini ma'a baqa'i shay'in min ash-shahwa, ni pale mtu anaponyanyua mkono wake pamoja na kuwa bado yuwataka nini? Yuwataka kula. Ale kiasi kabla hajashiba awe ashafanya nini? Ashaondoka na kukiwacha kile chakula. Falaklu fi maqami al-adli yusihhu al-badana wa yanfi al-marada, kula kukiwa kutakuwa na uadilifu ni wakati na kati, basi utakuta ule mwili utapata siha na pia maradhi yatakuondokea. Wakulu washrabu wala tusrifu, sipite mipaka. Wadhalika an la yatanawala at-ta'ama hatta yashtahihi, mtu asile mpaka atakapotamani kula. Thumma yarfa'u yadahu wa huwa yashtahihi, na anyanyue mkono wake hali ya kuwa bado yakitamani kile chakula. Wadawamu ala taqalluli min at-ta'ami yud'ifu al-quwa, na mtu kudumisha kula chakula kidogo mwisho nguvu zake kupungua, wa dhaifu. Waqad qallala aqwamun mata'imahum hatta qassaru 'anil fara'id, kuna watu wamepunguza kula mpaka faradhi pia wakawa wana upungufu nazo, hawezi kuzitekeleza sawa sawa. Wadhannu bijahlihim anna dhalika fadilatun, wakadhania kwa ujinga wao kuwa hiyo ni fadhila, ni fadhila walionayo. Walaysa kadhalika, na wala sio hivyo. Waman madaha aljua fa innama ashara ila alhalati almutawassita allati dhakarnaha, na wale waliosifu njaa kuwa njaa ni kitu kizuri ni hii hali tuliyoieleza ya kati na kati, kuwa hali mpaka asikie njaa na anapokula hali mpaka akashiba. Sio mtu kukaa bila ya kula kabisa, lazima wabulghatun ndio uweze kufanya nini? Kusoma vizuri. Usikae na ndawe mpaka wakati wa darasa wewe wasinzia, wafungua mdomo kama simba alikosa swara.
Fungua mdomo tu, kifungua mdomo ndaa, hata ile ilmu haiingii tena. Kuwa kati na kati, wakati na kati, wa khairul umur awsatuha. Jambo la pili hapa tulilolitaja alwara, faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi. Hebu tuchukulie mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi annahu raa tamratan fi at-tariq. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona tende njiani, akamwambia mmoja katika masahaba, kulha, ile, falaula annani akhsha an yakuna min as-sadaqa la akaltu hadha at-tamr, lau kama sikuchelea kuwa hii tende ni katika sadaqa ningeila. طيب بالله عليكم ايش النسبة أن هذه التمرة تكون من الصدقة؟ 70%، 50%، 30%. Yani tende ameona njiani tu, achelea isije ikawa ni katika sadaqa. Nisba ya kuwa ile ni sadaqa ni ngapi? Naam, chache sana, chache sana. Maana tende unaona njiani, Allahu aalam ni sadaqa si sadaqa. Hadha huwa alwara. An-Nabi sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wara ambayo hakuna mfano wake. Kwa hivyo akawacha kile ambacho pengine chaweza kuwa ni halali kwa ajili ya kuchelea kuingia kwenye nini? Haram. Na hivyo hivyo mwanafunzi atakikana awe na wara, chochote ambacho kina shubha ndani yake awe atafanya nini? Atawachana nacho. Tusiwe sisi katika wale ambao mwanzo ajifikiria nafsi yake kabla ya kufikiria hukumu ya kisheria lile jambo, haswa wale walamilina alaiha. Akaambiwa shika hii, nenda kaigawanye kwa maskini, lakini a'la afqaru minni, na maskini kuliko mimi bwana. Yule bwana aliyekupa kama alikuwa yokutakia wewe angekwambia nini? Chukua hii yako, sio hukumuomba, amekupa. Lakini umeambiwa fanya hivi, kisha useme walamilina alaiha, makosa. Hakuna wara. Waina alwara? Aina alwara huna? فعلى طالب العلم أن يتحرى الحلال في طعامه وشرابه ولباسه ومسكنه وجميع ما يحتاج إليه هو وعياله ليستنير قلبه. Ni juu ya talib ilm awe atakuwa na bidii sana, ikiwe kila chakula chake ni halali, kinywaji chake ni halali, mavazi yake ni halali, anapokaa akaa kwa halali, kila anachokihitajia kiwe ni cha halali, yeye na watoto wake na familia yake, ili apate nuru katika moyo wake, atengenee, awe tayari kuikubali ilmu na nuru ya ilmu na kufaidika na ilmu, wala asikinaike mwanafunzi nafsi yake kwa jambo ambalo dhahiri yake ni halal lakini lina matatizo ndani yake. Kwa hivyo afanye bidii na awe na ushamungu na wara, ahakikishe kile anachokitumia ni halali. Kisha tukataja idman adh-dhikr, na hapa ndipo napenda nipagusie sana, hapa napenda nipazungumzie sana. Wa ahamu ma yalzamu talib alilm min amrin idmanu dhikri llahi azza wa jalla fi kulli halin wa hinin. Mtu awe ni mwingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, talib ilm daima, katika kila wakati, akitembea, akikaa peke yake, daima awe ni mwingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna dhikra huwa babu al-fath al-a'zam, mlango wa ushindi mkubwa uko katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasabilu alwusul alaqwam, njia ya kufika iliyonyooka kabisa ni ya kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman sadafa anhu faqad hurima alkhayra kullahu wa sara ala ghairi sabili, na ambaye atakosa jambo hili basi amekosa kheri yote, na njia anayoifuata siyo njia ya sawa. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, sikiza sema maneno gani? Wallahi kalam yuktab bima'i dhahab, qima ya maneno yaandikwe kwa maji ya dhahabu na hayatatosha. Maji ya dhahabu hayafiki qima haya maneno. Asema al-iqbalu ala Allah ta'ala wal-inabatu ilayhi waridha'u bihi wa anhu, kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwake na kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila alichokufanyia. Wamtila'u alqalbi min mahabbatihi, na moyo kujawa na mahaba ya Allah subhanahu, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahju bidhikrihi, na mtu kuwa daima. Walfarahu Allah subhanahu wa ta'ala, walfarahu wassururu bima'rifatihi, na kufurahia kupata raha kwa kumjua Mola wake. Thawabun ajilun, haya ni malipo anayolipwa mja hapa ulimwenguni. Wa jannatun wa aishun la nisbata liaishi almuluki ilayhi albatta, na ni pepo na ni maisha ambayo hayapimwi na maisha ya wafalme kabisa. Talib ilm aishi katika pepo, lakini wengi wao hawajui kuwa aishi katika pepo. Nenda katungulie duniani kule, uone watu wanavyopelekwa mbio na hii dunia, utarudi mbio, utaitamani ile raha ulikuwa uihisi katika hali ya kutafuta ilmu. Wewe uonaje sasa hivi umetulia, wasikiza ilmu ndani ya msikiti, wapigwa na baridi tamu, watu wapigwa na joto kule nje, untulia, wasikia qala Allahu qala rasuluhu qala salaf, raha ambayo haielezeki na utulivu ambao hauelezeki, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina, utulivu wa moyo. Pengine waweza kuwa una dhiki katika dhiki zako za kidunia, lakini ukija katika vikao vya ilmu dhiki yako yote ikaondoka na ukaisahau. Ibn Qayyim aendelea kusema, sema wasami'tu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu, msikia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu yaqul inna fi dunya jannatan, inna fi dunya jannatan, katika hii dunia kuna pepo. Man lam yadkhulha la yadkhulu jannata al-akhirah, yule ambaye hataingia katika pepo hii ya duniani basi pia hataingia peponi kesho akhira. Kiufupi, kuna maneno mazuri Ibn Qayyim rahmatullah alayhi pia huyasema kuhusu namna atakavyokuwa mja katika kaburi lake. Fikiri mshayaona maneno hayo, nishawahi kuyataja. Ukitaka kujua utaishi vipi kaburini baada ya kuondoka duniani, jitizame moyo wako ulivyo katika uhai wako wa dunia, vile unavyoishi katika hii dunia na moyo wako. Moyo wako ni kama mwili wako unapolazwa katika lile kaburi, umezungukwa na mchanga, moyo wako umezungukwa na mbavu, si ndio? Hivyo hivyo, ikiwa moyo wako una utulivu katika hii dunia, basi jua utakapozikwa pia utakuwa na utulivu kaburini kwako. Na ikiwa hali yako ni ya dhiki katika hii dunia, basi ujue pia katika kaburi lako hali itakuwa kama hiyo, waliyadhu billah. Qala wa qala li marratan, Ibn Taymiyyah alimwambia mwanafunzi wake Ibn Qayyim, ma yasna'u a'da'i bi, maadui wangu watanifanya nini mimi? Ibn Taymiyyah kafungwa jela, kafungwa jela mara kwa mara, akitoka atiliwa fitina arejeshwa jela. Asema hawa maadui zangu watanifanya nini mimi? Ana jannati wa bustani fi sadri, mimi pepo yangu na bustani langu liko katika nini? Kifua changu. Anna ruhtu fahiya ma'i la tufariquni, popote ninapokwenda mimi pepo yangu iko pamoja na mimi, hainiwati. Inna habsi khalwatun, wakinifunga napata kubakia peke yangu nimtaje Allah subhanahu wa ta'ala, nisome vizuri, akili yangu yatulia. Wa qatli, inna habsi khalwatun wa qatli shahadatun, na wakiniua nitakufa shahidi. Wa ikhraji min baladi siyahatun, na wakinifukuza kutoka katika nchi yangu ni siaha, nazunguka nenda nchi nyingine nafaidisha na watu wengine kabisa, natembea natizama nchi. Kwa hivyo wanidhuru nini? Ukinitia ndani raha, ukiniua raha, ukinifukuza pia raha kwangu, bado hujanitia dhiki. Waalima Allahu, sema Ibn Qayyim, waalima Allahu ma raaitu ahadan atyaba aishan minhu qattu, sijaona mtu aliyekuwa na maisha mazuri kama Ibn Taymiyyah. Mwanafunzi wake asema mwenyewe, maa ma kana fihi min dhiqi al-aishi wa khilafi ar-rafahiyati wan-naimi bal dhiddiha, pamoja na kuwa maisha yake alikuwa na dhiki, yani qillat al-yad, si tajiri, aishi kinyume na starehe. Wa maa ma kana fihi min alhabs watahdid walirhaq, na pamoja na kuwa alikuwa akifungwa, akitishiwa, kichoka na hali kama hizi. Wa huwa maa dhalika min atyabi nnasi aishan wa ashrahihim sadran, pamoja na hayo alikuwa ni katika watu ambao maisha yao ni mazuri zaidi na kifua chake kimfunguka zaidi, kimefunguka zaidi. Wa aqwahum qalban, na moyo wake ulikuwa na nguvu zaidi. Wa asarrihim nafsan, na nafsi yake ilikuwa na furaha zaidi. Taluhu nadratu naim ala wajhihi, nuru ya starehe na neema yaonekana katika uso wake. Huyu ni Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Tayeb, wakati alfajra lihudhuria, wakati alfajra lihudhuria. Wakati mmoja Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi aliswali alfajiri, thumma jalasa yadhkuru Allah ila qaribin min muntasafi an-nahar, kisha akakaa pale pale akaanza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya adhkar mpaka takriban nusu ya mchana. Fanya adhkar. Kuna watu hizi adhkar ni shibe kwao, hata afikiri kula, afanya adhkar raha. Thumma iltafata ilayya wa qal, kisha akanitizama akaniambia, hadhihi ghadwati walau lam ataghadda alghadaa saqatat quwwati, ndio chakula changu hiki, lau kama sitakula chakula hiki nguvu zangu zote zitaanguka. Au kalaman qariban min hadha, maneno kama haya. Waqala li marratan, asema akaniambia mara nyingine, la atruku dhikra, mimi siwachi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, illa biniyati ijmami nafsi, isipokuwa kwa nia ya kupumzisha nafsi yangu, wa irahatiha, Kuistarehesha nafsi. Kwa nini? Liasta'idda bitilka arrahati lidhikrin akhar, ili nijiandae kwa kupumzika kwangu huku kwa ajili ya kumtaja tena Allah subhanahu wa ta'ala. Au kalaman qariban hadha ma'nahu. Ibn Qayyim asema maneno kama haya maana yake ni haya aliyotaja. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu arda قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Kila mmoja wetu hapa shaona maiti na iwaona walioko hai kila siku. Nafikiri waweza kutofautisha baina yule aliyekuwa hai na yule ambaye ni maiti. Ni tofauti kubwa sana. Na hivi ndivyo ilivyo. Yule anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala mfano wake ni kama aliyekuwa hai, kwa sababu moyo wake huwa hai. Na asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mfano wa maiti, kwa sababu moyo wake hufa kwa kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala yaqul, Sheikh al-Islam alikuwa akisema رب طالعت على الآية الواحدة 100 تفسير. Wakati mwingine natizama tafsiri ya aya moja katika tafsiri 100, yani tafsiri za watu za wanaovyuoni mbalimbali 100. Mfahamu zungumza nini? Aya moja Ibn Taymiyyah asema naitafuta kwenye tafsiri 100, naiangalia na kuisoma. Sisi hata hiyo Qur'ani yote tujisoma kwenye tafsiri Ibn Kathir peke yake. Na mtu kimwambia hivyo, lo, kazi kubwa hii. Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi asema yuwasoma vitabu 100 kwa ajili ya tafsiri aya moja, aiangalia kwenye vitabu tofauti 100. Thumma as'alu Allah al-fahma, kisha namuomba Allah anifahamishe. Bado ameshaisoma katika vitabu 100, kisha iwamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe fahamu bado. Wa aqulu, kisha nasema ya muallima Ibrahim allimni, ewe uliyomfundisha Ibrahim na mimi pia nifundishe, nipe ilmu. Wa kuntu adhhabu ila almasajid almahjurati wa nahwiha, na wakati mwingine nenda kwenye misikiti ambayo imegurwa mbali na watu. Wa umarrighu wajhi fi turab, kisha nauweka uso wangu na bapa langu kwenye mchanga chini, namsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa as'alu Allah ta'ala wa aqulu ya muallima Ibrahim allimni. Ya ibn Taymiyyah وصلت القمة في العلم ومع هذا يسأل الله أن يعلمه. Hebu tujitizame sisi leo na kutafuta kwetu ilmu. Je, twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe, atufahamishe zaidi, atuzidishie ilmu? Ikiwa hawa ni aima wasema maneno kama haya, na nyote mwajua Ibn Taymiyyah ile daraja aliyofikia katika ilmu maarufu, bali walikuwa wakikusanyika katika mijadala waliyul amr wakati ule akimweka Ibn Taymiyyah upande mmoja na Ashaira wakipanga laini wanaovioni wao wengi, jeshi zima kwa mtu mmoja tu peke yake, na iwasimama quwwatul hujja alionayo, na wale mabwana hunyamazishwa na Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi kwa hujja. Bali alikuwa akiwaambia nimesoma zaidi ya tafsiri 100 mwanzo mpaka mwisho, natafuta kauli tu katika aqwali salaf wamefanya ta'wil katika sifa min sifati Allah, sikuona akthar min 100 tafsir mwanzo mpaka mwisho, yani min al-Fatiha ila an-Nas. Sisi tusoma leo ama ni mfano wa kusoma tufanye? Bali kaulizwa, je, huogopi wanaovioni wote wale wamesimama dhidi yako? Qala wallahi hum mithla adh-dhubab waqa fi anfi faqultu hakadha, Hawa wote hawa kama nzi amesimama katika pua yangu, nikafanya hivyo akaondoka, hata wanitikisi. Yaqeen na utulivu wa moyo aliokuwa nao, wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, rahmatullahi ta'ala alayhi. Na sote tunajua kuwa alikufa jela. Alikufa jela si kwa sababu ya kutaka kupendua serikali, ni kwa sababu ya ahlul bid'ah kumtilia fitina kwa viongozi min almutasawwif wal ash'ira, nijisufi sufi na mengineo na balaa zao. Sababu wakishindwa siku zote na mtu wa sunna, hata sasa wakiona amewashinda huyu kihoja au mwezi, gaidi, bandike gaidi huyo. Wasikia siku ya pili fulani gaidi. Gaidi ya kutoka wapi? Pengine iwatangaza dhidi ya ugaidi na juu yake akabandikwa ugaidi. Na mifano tunao hai ya mambo hayo. Sipendi sana kutaja, lakini kwa wanafunzi ambao walisoma chini ya Sheikhna Ahmad al-Jazairi hafidhahullah, jazahullahu khairan, wa huwa la yuhibbu al-madh, najua hapendi na siombi maneno haya yamfikie, lakini kwa wale ambao walihudhuria vikao vyake, vikao vya ilmu vilivyochacha, ahlul bid'a wa tahazzub wakawa hawana hila isipokuwa wamuondoe asiweze kuwafaidisha wanafunzi. Ghafla wasikia mtu haonekani, ameshikwa, gaidi. Gaidi kutoka wapi? Mara mwezi jela, hakuna hatia, atolewa. Akianza tena durus, haipiti mwaka, miezi miwili ndani, bado tumchunguza gaidi. Kuna ugaidi wala nini? Watadhakkar لما كان في السجن اتصلنا فكلمني وقال والله أعرفهم الذين وشوني وسأخرج رغم أنوفهم. Nakumbuka wakati mmoja nikimpigia simu akiweko ndani, akasema mimi nawajua mmoja mmoja wale ambao walinitilia fitna kuingizwa ndani, na wallahi hajawahi kuwataja. Rabbi, hakuna mtu anayewajua. Lau kama ingelikuwa ni mmoja katika wao amefanywa hivyo, kungelikuwaje? Jazakallahu khairan sabiran ala hadhihi al-umur muhtasiban. وسأخرج رغم أنوفهم لأنه واثق بالله نحسبه والله حسيبه وخرج كما قال، akatoka na alhamdulillah. Kwa hivyo ahlul bid'a wakiona khalas upande wa ilmu huyo mtu sasa tumwezi tena, basi tufanye bidii ili tumzuie asiweze kufikishia watu ilmu, kwa sababu haki ikijulikana, wengi katika watu masalihi yao ya kidunia yatakuwa yamewaharibikia. Kwa hivyo hal ni kuwabakisha watu katika ujinga. Billahi alaikum, hal raaitum ahla albid'a walmutahazziba yudarrisuna an-nas wayasbiruna ala hadha at-tadris? Mshaona watu wa bid'a eti wasubiri kuwafundisha wanafunzi wakawakuza kuanzia hawajui kitu mpaka wakafahamu kusoma Quran, wakahifadhi Quran, wakasoma hadith, wakahifadhi hadith, wakasoma kila aina ya masomo. Subra hiyo hawana. Akh min al-ikhwa katika misikiti yao, انظر ila khubth makr haula. Taib, aomba nafasi msikitini kwa mimi nataka kusomesha, situmii maiki yenu wala situmii, nataka kwenda kando pale kipembeni, kuna watu wawili watatu wataka kuja niwasomeshe. Kuanzia kesho naomba magharib nitakuwa nikikaa kando kule nikisomesha, naomba ruhusa, heshima, si msikiti wao. Baada salatu al-fajr al-yawm athani, kwa tangazo kutakuwa na darsa leo baada al-maghribi ya kitabu kadha, kwa hivyo nyote mtahudhuria, imamu atasomesha, ili amzuie yule bwana asisomeshe watu wawili. Wallahi rabbi, watu wawili sijui watatu.
Darasa zikaanza, hakuna anayehudhuria. Wiki mbili, tumeonolea watu hawana haja ya ilmu, kwa hivyo darasa yafungwa. Kwisha. Kuna na darasa nyingine alikuwa na huyo fulani atasomesha siku fulani, hakuna mtu yuhudhuria. Anayehudhuria ni watu wachache. Si mmoja wao ashazungumza na kusema, mimi nafungua darasa waja watu 10, watu 10 tu. Wewe watakaje? Nani anakuambia kuwa ilmu watu watajaa wengi watafute ilmu? Taibu, wewe wasomesha aqidatul wasitiyya. Aqidatul wasitiyya ni aqida. Usome laini moja ya pili kisha uanze sasa, kura tutawapigia chama fulani. Hizo kura zinaingiaje kwenye wasitia hizo? Ama ni katika wale ambao wallahi ma hum haula alilm ya ikhwani, ma hum haula alilm. Kitu ambacho nataka kuwabainishia ni kuwa hawa watu ma hum haula alilm wa ta'lim an-nas wa tathqifihim fi dinihim. Mtu utamkuta katika mihadhara na makongamano yachangamka sana. Mmoja katika wanafunzi wa mashule wakati mmoja nakumbuka nifuata, nafikiri kuna muhadhara ama nini, akaja akanishtakia ahad haula aljamaa amemwalika kwa ajili ya kutoa muhadhara. Akamwambia, sikizeni, mimi siwezi kuja kwenye muhadhara kiholi kina watu wawili watatu. Iteni watu wajae ndio mimi muniite nje kufanya muhadhara, si mwaniita mimi. Baba ekta ama ni ilmu? Wallahi ma hum hawla alilm, حول المباهات والرياء والسمعة وحب الظهور، نسأل الله العافية والسلام. المهم شيخ الإسلام رحمة الله تعالى عليه pamoja na ilmu yake nyingi aliyokuwa nayo, katika siri alizokuwa nazo, kana mudminun li dhikrillah, daima mtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Walana mathal fi al-allama Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Kuna ashrita za Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi za fatawa. Ukipata moja sikiza vizuri, naomba uweke masikio yako karibu na ile spika unaosikiza. Utakuta Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi wakati yule mwenye kuuliza swali anasoma, maana yale maswali husomwa, sio yeye wasikiza. Ule wakati wa kusoma swali yastaghfirullah, utasikia astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, mpaka ule wakati wa kuuliza swali pia hataki kuupoteza, na huku yasikiza astaghfirullah astaghfirullah, huku yasikiza. Ile swali likimalizwa yuwajibu, akimaliza kujibu arejea tena astaghfirullah astaghfirullah, huku la somo swali la pili. Tizama alifikia wapi katika ilmu. Hii ni siri kubwa ambayo lau kama wanafunzi watashikamana nayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua juu sana, na utajiona maisha yako yamebadilika kabisa. Kwani ni amali nzito, ni ulimi peke yake ndio wafanya kazi peke yake, hauna kazi nzito. Kwa nini uache? Qala al-Hafidh rahimahullah في شرحه لحديث مثل الذي يذكر ربه، قال المراد بالذكر هنا الاتيان بالألفاظ التي ورد الترغيب في قولها والإكثار منها. Makusudio ya dhikr hapa ni kuleta zile alfadh, matamshi ambayo zimekuja dalili kutupendekezea na kutuhimiza katika kuzitamka na kukithirisha. Kisha akaleta mifano, mithl albaqiyat as-salihat, kama mfano albaqiyat as-salihat, amali njema zitakazobakia milele. Wa hiya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, wama yaltahiqu biha min alhawqalati والبسملة والحسبلة، يعني حسبي الله ونعم الوكيل، والاستغفار ونحو ذلك، والدعاء بخيري الدنيا والآخرة. Hizi adhkar, la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, na nyinginezo katika adhkar, istighfar, astaghfirullah, mtu akithirishe katika ulimi wake daima. ويطلق ذكر الله أيضا ويراد به المواظبة على العمل بما أوجبه الله أو ندب إليه، كتلاوة القرآن وقراءة الحديث ومدارسة العلم والتنفل بالصلاة. Yote yaingia katika hukumu ya nini? Ya dhikr, kusali sunna, kusoma Quran, kufanya murajaa wa ilmu, kusoma ahadith, zote hizi zaingia kwenye nini? Kwenye dhikr. ثم قال: ثم الذكر يقع تارة باللسان ويؤجر عليه الناطق ولا يشترط استحضار معناه. Na wakati mwingine dhikr huenda ikawa ni kwa ulimi, pamoja na kuwa mtu hahudhurishi maana yake katika akili yake, na hii pia atalipwa ajr. Walakin yushtaratu an la yaqsida bihi ghayra ma'nah, kwa sharti asikusudie maana isiyokuwa ile maana iko pale. Wa in indafa ila an-nutqi adh-dhikru bilqalbi fahuwa akmalu, ikiwa itaongezeka awe yatamka na ulimi na moyo wake pia ni kamili zaidi. Fa in indafa ila dhalika istihdharu ma'na adh-dhikr وما اشتمل عليه من تعظيم الله ونفي النقائص ازداد كمالا. Na ikiwa itaongezeka pia pamoja na kumtaja kwa ulimi na moyo, ikawa mtu ahudhurisha maana ya ile dhikri anayoitaja, basi hii itakuwa ni bora zaidi. Fa in sahaha at-tawajjuha wa akhlasa lillahi ta'ala fi dhalika fahuwa ablaghu al-kamal. Ikiwa na ikhlas tena katika dhikri kama ile, basi ndiyo imefika katika upeo wa ukamilifu. Na mwenye haki zaidi ya kushikamana na ibada hii ni talib al-ilm, talib al-ilm. Kwa hivyo mtu afanye bidii katika kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.